لله المنعم علينا بأنواع العطايا والإحسان، الكريم المعين الذين إذا سئل أعطى وإذا استعين أعان. أحمده سبحانه وتعالى من إله كريم الذي هو كل يوم في شأن، وأشكره أن جعلنا من أمة سيدنا محمد سيد الإنس والجن، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. شهادة ينجي بها من هول النيران. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي أرسله كافة إلى الخلق العجم والعربان. اللهم صل وسلم على هذا النبي الممجد والرسول العظيم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، awali ya kwanza baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma za ziada kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama yote haya, tangulizi zote hizi ni kumuhimidi Allah Tabaraka wa Taala, kwa sababu yeye ndiyo anayestahiki kuhimidiwa na yeye ndiyo anayestahiki kupelekewa shukurani zote, kwa sababu yeye ndiyo anayetufanya mpaka hivi sasa kuwa sisi bado kuwa ni miongoni mwa watu wenye kumiliki neema za afya, neema za pumzi. Yote haya ni kwa matashi yake Allahu Tabaraka wa Taala. Wapo wengi nao walitamani kuifikiria siku ya leo ili na wao wadiriki katika mambo yao mbalimbali. Wengine walitamani kushiriki ibada na wengine walitamani kupanga kadha wa kadha kuifanya siku ya leo au kuyafanya majambo yao yaende kwa siku ya leo, lakini hivi leo hatunao. Kwa hiyo ni fursa kubwa kutizama wewe na mimi tuliojaliwa au tulioruzukiwa neema hii na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kumshukuru shukurani ambazo zinapaswa kuelekea kwake yeye. Ama unwanu hutubatuna alyawma, ama hutuba yetu ya leo na unwani yetu ya leo, tutataka kuangalia haki za mume ni zipi na haki za mke ni zipi. Haqu zawjin ala zawjati, haki za mke kwa mume na haki za mume kwa mke. Leo tutataka kujifunza ni namna gani, ima wale ambao bado hawajaingia kwenye ndoa na wale ambao wameingia kwenye ndoa. Kwa wale ambao hatujaingia kwenye ndoa, tutakuwa ni lengo katika malengo ya kujifunza ni namna gani tunatakiwa kuishi kwenye ndoa na ni namna gani ninavyokusudia kuingia kwenye ndoa, ni namna gani nataka niwe. Na sisi tulioko kwenye ndoa tutajikumbusha hivi leo kutokana na yale ambayo tuliokuwa tukiathirika kuyafanya miongoni mwa wajibu au miongoni mwa nyajibu zetu kwenye ndoa ili kuimarisha ndoa zetu. Kwa hiyo hutuba yetu ya leo tutayazungumza hayo kwa ufupi ili kuendana na muda tuweze kuyatizama walau kwa uchache. Haki za mume, haki za mke. Kwanza tutatizama haki za mke, anazo haki ngapi ambazo anastahiki kumfanyia mume wake. Mwanamama alioingia kwenye ndoa na ambaye hajaingia kwenye ndoa lazima azitambue hizi haki ni haki gani ambazo anatakiwa kufanyiwa mume, na tukishazijua hizi basi itakuwa ni rahisi kujua ni kitu gani nikifanye kwenye ndoa yangu, ni kitu gani nitaenda kufanya nikiwa nimeolewa. Kwa mwanamama huyu, kwanza, haki ya kwanza, wayambaghi lilmar'atin annaha kalmamlukati lizaujiha, kwamba lazima atambue kwanza mwanamama huyo atambue kwamba yeye ni mwenye kumilikiwa na mume wake. Kwa hiyo wayambaghi an naarifa, inatakikana kwamba awe Kubwa kabisa, anna ta'ata zauji, kumtii mume. Kumtii mume kunaonekana hapa ni farsa na ni darasa kubwa sana ambalo lilitokea katika zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya makhalifa wake, baada ya kufariki Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika wale viongozi wake wanne ambao tumeambiwa tulazimiane nao kwa namna yoyote ile, kwa hali yoyote ile, ili kufuata suna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku moja alikuja bwana huyu kuuliza kwamba ni namna gani hii haki inatakiwa kutekelezwa na ni namna gani akinifanyia ili niwe nimetosheka. Kabla habari hii haijatimia, mheshimiwa kuiwaza kwenye fikra yake, akatoka mwanamama mmoja kwenda kuuliza kwa Umar bin al-Khattab, kuuliza ya kwamba ni namna gani natakiwa kuishi mimi kwenye ndoa. Haya masala mheshimiwa akaona hapana, niende nikaulize kwa kiongozi wetu ambaye tumebaki naye, ni namna gani inatakiwa mimi niweze kuishi katika maisha ya ndoa. Maana ilikuwa sasa ni hali ambayo imekuleta mutafaruku, sitotambua ni namna gani aweze kufanya yale ambayo yanastahiki kwenye ndoa yake. Lakini inakuja kabisa hadithi ambayo tukiitizama ni hadithi mashuhuri kabisa, ambayo alikuja mwanamke mmoja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na akamuuliza ya kwamba ya Rasulullah, tunatambua ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amefaradhisha jihadi kwa mwanamume, lakini si hivyo tu, hawa wakikwenda kupigana kwenye jihadi wanalipwa malipo makubwa sana. Fa yusayabu wa in kutilu kanu ahyaan inda rabbihim, hawa wakiuawa wakipata majeruhi, lakini bado wanaonekana wanaruzukiwa neema kubwa kabisa. Lakini si hivyo tu, bado hawa hata kama wakifa, bado kwenye makaburi yao bado wanapewa neema mbalimbali miongoni mwa neema za Allah tabaraka wa taala. Sasa kama hawa wao wamefaradhishiwa jihadi, sisi tuna lipi ambalo tunaweza tukafanya likawa linalingana sawa na wao? Kwa sababu wao wamefaradhishiwa jihadi, sisi ni lipi ambalo tukilifanya litakuwa linatuletea manufaa makubwa sana na itakuwa ni asbabu ya kulingana na wao kwenye daraja yao ya kupigana kwao au ya kufaradhishiwa kwao kupigana, kwa sababu wakipigana wanapata malipo makubwa makubwa kama haya. Sasa ni vipi sisi tunaweza kulingana na wao kwenye malipo? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika majibu yake anasema, ablighi, mfikishie, ablighi mallakiti minan nisai anna ta'ata zawji wa atarafan bihaqihi ya'dilu dhalika wa qalilun minkunna man yaf'aluhu. Anamwambia ya kwamba hizo sifa zote ulizozieleza ni kweli sahihi kabisa, lakini na nyinyi mumewekewa daraja kubwa kabisa, daraja ambayo hivi leo nimekwambia mfikishie mwanamke yeyote utakayekutana naye kwamba hili swala la kufaradhishiwa jihadi kwa wanamume, kuwa wao wakitekeleza zile haki za waume zao, yaadilu dhalika, kunalingana sawa na huku kwa kupigana jihadi. Lakini si hivyo tu, akasema waqalilu minkunna, na ni wachache mno miongoni mwenu, mayafaluhu, wanazozitekeleza hizo haki za waume zao. Kwa hiyo ni kuonesha ni ibara kubwa sana. Kwa hiyo kunatakikana kwa mwanamama kumtii mume wake, amri yoyote maadamu anapoamrisha hili halitaki, hili anaamrishwa afanye, Amri za mume anazoziamuru. Lakini kabisa, nukta ya pili, wa anna alfirasha haqqa li zawjihi, kwamba nukta ya pili, haki ya pili ya mwanamama ni kwamba kitanda chake anapokihitaji mume wakati wowote pale anapohitaji kitanda chake ili aweze kulala. Naona kwa lugha hii inaeleweka. Anapohitaji kitanda chake baba au anapohitaji kitanda chake mume ili aweze kulala. Kwa hiyo kama hapana udhuru wowote wa kisheria, mwanamke huyu haruhusiwi kukataa na kitanda hicho. Ni lazima akitoe kitanda mheshimiwa alale, ili aweze kuondosha stress zake ambazo alizokuwa akifikiria au stress ambazo alizokuwa akitamani kulala kwenye kitanda hicho. Kwa hiyo ni haki ya mume hiyo, ni haki, lazima apewe haki yake, na asipolifanya hilo, mwanamama huyo ni mwenye kukasirikiwa na malaika wote na viumbe wote warukao wazamao kwa maji, wote hao wanamchukia maadamu amekataa kutoa kitanda mume alale. Kwa hiyo kama ni usiku kakataa, basi mpaka inachomoza alfajiri, mwanamama huyu aliolala na aliyekuwa amekataa na godoro au kitanda mume alale, basi mwanamama huyu amepata hasara kubwa sana, mpaka kuamka asubuhi bado yupo kwenye laana za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini haki ya tatu ni kwamba wa alla takhruja min baitiha au min baiti zawjiha, asitoke nyumbani kwake au asitoke nyumbani kwa mume biduni idhni zaujihi, kinyume cha idhni ya mume wake. Atakapotoka nyumbani kwake mwanamama huyo na hakupata ruhusa kwa mume wake na akatoka kuelekea kwenye safari zake basi na kupata ruhusa kwa mume wake, basi kila hatua akwendayo yuandikiwa dhambi na kila hatua moja yuwafutiwa thawabu 10, na kila hatua moja apigapo huondoshwa kwenye ukaribu wa rahma au kwenye ukaribu wa pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kadiri ya hatua 10. Kwa hiyo kila anapotembea hatua moja anaondoshwa kwenye pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ukaribu wake, anaondoshwa hatua 10 na anaandikiwa dhambi 10 kila hatua kwendayo. Kwa hiyo kama utakwenda hatua zaidi ya 200 na kwa hiyo mwanamama huyo pasi na kupata ruhusa kwa mume wake, basi mwanamama huyu atakuwa amekusanya dhambi za kutoka mpaka atakaporejea. Kwa hiyo ni vema kwa mwanamama anayetoka nyumbani kwake lazima awe ni mwenye kupata ruhusa kwa mume wake. Lakini pia si hivyo tu, haki ya nne ni kwamba asimkaribishe mtu yoyote ambaye mume wake anamchukia. Yaani kwamba fulani kadha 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 kadha, basi nyumbani kwangu asikanyage, kwamba fulani bin fulani sitaki afike nyumbani kwangu. Mayakrahu ni wale watu ambao kwamba kisheria wanaweza, bimaana kama ikatokea bahati mbaya ukamtaliki mke wako, wanaweza kumuoa. Kwa hiyo wale watu si ruksa wao kukaribishwa ndani maadamu wewe haupo. Kwa hiyo maadamu wewe haupo, lazima akifika pale alete shida yake iliyomleta, kisha baada ya hapo arejee alikotoka. Na ndiyo sheria inatutaka kwamba tunapokwenda majumbani mwa watu, tunapomkosa baba, una haja wewe ya kukaa tena kuendelea na story. Una haja ya kuendelea na story kwa sababu mwenye jengo au mwenye nyumba hayupo. Kwa hiyo wewe fuata shida yako iliyokuleta, kama ulimfuata mwenyewe basi baada ya kukaribishwa sema kilichokuleta, kisha baada ya hapo ondoka. Usifanye makazi tena ya kukaa kuanza kuleta story. Kwa hiyo hiyo ni haki kwa mwanamama, usimkaribishe, uliza shida yake, kisha baada ya hapo aweze kuondoka, usimkaribishe ndani. Lakini haki ya tano ni kwamba Watu wamekuja wana shida navyo, lakini mume wake hakumruhusu. Kwa hiyo si ruhusa kuvitoa hivyo vitu, si ruhusa kuvitoa hivyo vitu. Kwa hiyo ni lazima asubiri amri au ruhusa kutoka kwa mume wake ndivyo vitoke. Lakini tukitizama mandhari yalivyo, maadamu amekuja anahitajia, basi atapewa na ataondoka. Tambua mume atapata malipo yake kwa vile vitu kuvileta nyumbani, lakini mwanamama atapata dhambi kwa kuvitoa vile vitu pasi na kupata ruhusa ya mume wake. Baba atabaki kupata thawabu vile vile, lakini mama atapata dhambi kwa sababu ametoa vile vitu pasi na ruhusa ya mume wake. Kwa hiyo mpaka atakaporidhia ndipo sasa zile dhambi zitakapomuondokea, lakini kinyume na hivyo basi bado mambo yatakuwa ni magumu sana. Lakini pia jambo la sita ni kwamba mwanamama huyo si ruhusa kufunga funga au swaumu za sunna pasi na idhini ya mume wake. Si ruhusa mwanamama huyo kufunga swaumu za sunna pasi na idhini ya mume wake. Kwa hiyo ni lazima atake idhini kwa mume wake ili aweze kufunga swaumu ya sunna. Atakapofunga pasi na idhini ya mume wake, maadamu mume wake anaweza akarudi saa 8, saa 7 mchana akamhitajia au akahitaji kitanda chake ili aweze kupumzika, na hali ya kuwa mtu aliofunga haruhusiwi kufanya habari hizo. Kwa hiyo ni lazima atake idhini ili na mume ajue sasa mke wangu yuko kwenye sunna. Lakini pia si hivyo tu, jambo jingine katika hivyo vya sunna, jambo jingine ni asisimame usiku mwanamama huyo kuswali swala za sunna pasi na idhini ya mume wake. Asisimame zile sunna za usiku kuswali pasi na idhini ya mume wake. Yawezekana mheshimiwa, wewe unataka kusimama, mwanamama wewe wataka kusimama kuswali sunna, lakini mheshimiwa anataka kitanda chake alale. Kwa hiyo ni lazima utake idhini ili akuidhinishe mwenyewe. Sasa basi ni ruhusa ukafanya ibada zako kama waweza kufanya. Lakini pia jambo jingine la sunna ni mwanamama asikae tahiyatul masjidi au asikae kikao chochote msikitini cha sunna, asikae mwanamama huyu pasi na idhini ya mume wake. Kwa hiyo haya yote ni haki miongoni mwa haki za mume, lazima zitiiwe zote hizo tulizozitaja. Kwa hiyo kama yupo kijana ambaye alitarajia kuingia kwenye ndoa, lazima ayafahamu haya tuliyoyanena hivi leo kuwa hizi ndizo haki za mkewe anazotakiwa amfanyie mume wake, na asipofanya hivyo basi anamdhulumu mume wake, basi anamdhulumu mume wake. Kwa hiyo ni lazima mwanamama azizingatie hizo ndizo haki ambazo zinatakiwa afanyiwe mwanamume au mume. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allahum turhamun. Wa qala Allahu ta'ala fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikri al-hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi tayyibin at-tahirin ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in, amma ba'd.
Taqwallahi marrata thani. Awali ya kwanza kabisa na kuhusieni sambamba na kuihusia nafsi yangu sambamba katika swala zima la kumcha Allahu tabaraka wa taala. Lakini pia hutuba yetu ya pili tutaeleza haki za mume kumfanyia mke wake, maana tumetizama haki zisizopungua haki sita ambazo anatakiwa mwanamama azifanye kumfanyia mume wake, na hii asipofanya anamdhulumu mume wake, na akimdhulumu anapata dhambi. Kwa lazima tuyafahamu haya, lazima tuyafahamu. Ndoa ni darsa, ndoa ni darsa kubwa sana. Kwa hiyo hutuba yetu ya pili tutaangalia haki ambazo anatakiwa kufanyiwa mwanamume au mume anazostahiki kufanyiwa mume kufanyiwa na mke. Haki ambazo tumezitizama ni haki ambazo mwanamume anafanyiwa na mke, na hivi sasa tunataka tuone mumewe au mwanamume anatakiwa kumfanyia haki gani kumfanyia mke wake. Lazima na sisi tutambue ni zipi haki zao kwetu sisi kuwafanyia wao. Ni lazima na sisi tutambue kuwa mume ana haki gani kumfanyia mkewe. Kwanza, haki ya kwanza, idha taima, lazima kwanza amlishe chakula, lazima amlishe chakula. Jambo la kwanza, chakula. Hiyo ni haki yake mwanamama kudai chakula. Haki ya kwanza kabisa, mama lazima adai haki yake, chakula. Lazima ale huyu mama. Kwa hiyo hiyo ni haki yako wewe, ukatafute ulete ale, ukatafute ulete ale. Na hichi ndio kisa ambacho kiko mashuhuri kabisa kwenye ile ibara yetu tuliokuwa tumeiona katika zama za Umar bin al-Khattabi. Alikwenda mwanamume, ndio huyu sasa tutakayemweleza hivi sasa. Alikwenda kwa Umar bin al-Khattabi na kuuliza masala ya kwamba mkewe sasa anamrefushia ulimi sana, maneno ni mengi sana, maneno yamekuwa ni mengi sana. Sasa anasema hii hali vipi tena? Ngoja niende kwa kiongozi wangu nikajue hii hali ni namna gani naweza kutoweka. Maana kila nikirudi mke wangu anaongea sana, ananirefushia ulimi sana. Anatoka nyumbani kwake kuelekea kwa kiongozi wake, anafika mlangoni kwa kiongozi wake, kabla hajabisha hodi, anasikia maneno yanatoka kuwa na yeye mkewe anamrefushia ulimi vile vile kadhalika, kama mfano mkewe nyumbani. Sasa kama anajiuliza, kama mimi hali yangu mke wangu ananigombeza hivi, ananisema hivi, na hapa nimerudi tena kwa kiongozi wangu nasikia anafanyiwa kadhalika vile vile kama mimi ninavyofanyiwa nyumbani kwangu na mke wangu. Vipi itakuwa kama hii ndo hali ya Amirul Mu'minin? Kaifa hali? Vipi itakuwa hali yangu? Yule bwana akaona sasa isiwe tabu, kama habari zenyewe ndo hivi, basi nitoke tu nirudi nyumbani kwangu, nisipishe hodi, kwa sababu inaonekana masala yanafanana. Kabla hajarudi kuanza kugeuza safari yake, anatoka Umar bin al-Khattab mlangoni mwake na anamuona mheshimiwa anapita, lakini si hivyo, akamwambia sasa, mheshimiwa, rudi, nimekuona ulikuwa umefika hapa, lakini naona unageuza, vipi tena? Mheshimiwa anarudi anasema, ni kweli nilikuja kwako, lakini swala lililonileta kwako ni kwamba nilikuja kukushtakia tabia mbaya ya mke wangu, ananirifushia ulimi, ulimi wake unakuwa ni maneno ni mengi. Sasa nikaja nipate sharia kutoka kwako, nifanye lipi? Anasema, ya akhi, ewe ndugu yangu, inni akhtamiluha, mimi huwa namvumilia mke wangu, mimi huwa namvumilia mke wangu, mimi huwa namvumilia mke wangu kwa vitu ambavyo anavyonifanyia. Leo hii ningelikuwa navifanya mimi, ingelikuwa habari ni nzito sana. Anamwambia, kwanza kabisa namvumilia mke wangu kwa sababu jambo la kwanza kabisa ananipikia chakula, Lakini si hivyo tu, ananipikia mikate, ananipikia maandazi huyu, ananifulia nguo zangu huyu. Lakini si hivyo tu, ananinyonyeshea watoto wangu huyu. Haya yote anayoyafanya yalikuwa ni juu yangu mimi na ni haki zangu mimi nizifanye, lakini kwa ile huruma yake na ile ihsani yake anayafanya yote haya kwa kunisaidia. Kwa hiyo na yeye anayo haki ya kuzungumza, kwa sababu haya yote ilitakiwa mimi niyafanye, leo anayafanya yeye kwa huruma yake na ihsani yake. Swali dogo tunarudi, ingelikuwa sheria tunaifata sisi kweli, tungeliweza kuzitimia taratibu ambazo zinazostahiki kisheria? Mama kazi yake, mke uliomuoa, haki yake tumeziona namna gani ameelezewa haki zake akufanyie. Lakini pia ukitizama muktadha hali nzima ni kuonesha huyu hajaletwa kwa ajili ya kupikia chakula, wala hajaletwa au hujamuoa ili aje akufulia nguo, ili aje akupikie hivyo vyakula mbalimbali unavyovitaka, masantojo hayo. Hilo silo ulilomchukulia binti wa watu, hilo silo ulilomuolea binti wa watu. Lazima ulifahamu. Yeye amekuja lengo na makusudio, haki yako upate haki ambayo ukihitaji kitanda chako muda wowote wakati wowote lazima akupatie, hiyo ndo haki yake. Lakini pia baada ya hapo atakapopata mtoto na kujifungua hali iliyokuwa salama, basi pindi anyonyeshapo mtoto ni lazima mkubaliane makubaliano ambayo utamlipa wewe, utamlipa kwa sababu ni mtoto ni wako. Kwa hiyo lazima umlipe pale anaponyonyesha. Kwa hiyo kama atanyonyesha ndani ya miaka 2 mtakubaliana, kama kila mwezi utamlipa 100,000, basi ndani ya miaka 2 lazima mtoto anyonye ndani ya miaka 2, na kisha baada ya hapo umlipe ndani ya miaka 2 namna mtakavyokubaliana. Tungelikuwa tunaliweza hili, tungelikuwa tunawalipa wake zetu wakishajifungua watoto, tunawalipa kwa kuwanyonyesha watoto wetu. Na si hivyo tu, wanatupikia chakula kwa hisani zao. Sasa namwambia rudi, nenda kamvumilie mke wako, kwa sababu haya anayoongea maadamu havuki kwenye haki zake, havuki kwenye haki zako za kukuchukiza. Rudi, nenda kamvumilie mke wako. Kwa hiyo kwenye ndoa kunatakiwa subra na uvumilivu pia. Kwenye ndoa kuna stahiki uvumilivu wa hali ya juu na subra. Kwa hiyo alipokuwa akizungumza ni moja katika haki zake, labda mwanamama huyu alikuwa anazungumzia haki zake ambazo alikuwa hazipati kwa wakati, lakini anazipata. Kwa hiyo sasa akamwambia rudi, nenda kamvumilie mke wako. Kwa hiyo lazima tutambue haya wanayotufanyia wake zetu ni mengi makubwa sana. Kwa hiyo saa zingine anatakiwa huruma. Sio mtu anarudi nyumbani chakula hakijapikwa, unaanza kumtia mtoto watu makwenzi, unaanza kumgombeza, kumbwatiza. Mimi nimeacha unga bwana, nimeacha mboga bwana, nimeacha nyanya na vitunguu na mafuta vipo bwana, ulikuwa unafanya kazi gani hujapika? Historia nzuri kabisa inatuonesha kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akirejea kwa wakeze, alivyokuwa akifika, siku moja alienda kwa Aisha, anafika anamwambia nimekuja, na mkewe anamwambia mimi sikupika. Basi Bwana Mtume anagairi pale pale, anasema na mimi nimefunga. Chakula kipo na kila kitu kipo ndani, lakini anabadilisha, anasema basi kama hukupika basi na mimi nanuia kufunga tena. Lakini hivi sasa wapo watu ambao wanagombana na wake zao au wanagombana kwenye habari kama hizi ambazo ni habari hakupata kuzisoma au kupata darsa zuri kama hili, kwamba zile ni haki zako. Kwa hiyo anapokufanyia ni huruma. Kwa hiyo kama ni huruma, na wewe mvumilie. Kwa hiyo usilete ubabe. Hakupika basi haya, tafuta solution. Kama uwezekana kuingia jikoni, ingia, pika, sogeza mule, mambo mengine yaendelee. Nguo hazikufuliwa, maji kama yapo, fua. Huenda saa zingine yuwajihisi vibaya, hajisikii vizuri, na hiyo sio haki yake. Ukamlazimisha mtoto watu ukaanza kumdunda mangumi, kwa nini ukufua jinsi zangu, kufua kanzu zangu? Sio.
Lazima tuende na haki vile ilivyo. Lakini pia haki ya pili kwa mwanamume kumfanyia mkewe, wayaksuha idha ktasha, na kumvisha pale anapostahiki kuvaa. Muda ambao anaostahiki kuvaa lazima umvishe, umnunulie nguo, umnunulie nguo mkewe, ni haki yake, apendeze, ili kule ndani ukimwona amependeza uendelee kufurahia mkewe. Kwa hiyo ni lazima, hiyo ni haki yako mwanababa kumnunulia mke wako nguo. Kwa hiyo ukitafuta kule, basi ukirudi na dera moja au ukirudi na juba kule, basi mwanamama anafurahi sana kuwa umemletea vitu miongoni mwa vitu vya haki yake. Lakini pia tusiseme kwa kuwa sasa ndo imekuja ni haki, huwa huyu mwanamke alivyo na namna alivyo, huyu ukimletea nguo nyingi nzuri, huwa shaitani anamshawishi sasa aweze kutoka akaoneshe sasa na kule nje sasa kumbe na yeye ana nguo nyingi za kutoka. Kwa hiyo ni zile nguo ambazo tu za kiasi ambazo zinatakiwa, ambazo zinamkidhi mahitaji yake. Sio unamjazia kila unakokwenda ukirudi manguo, kila unakokwenda ukirudi manguo. Huyu baadaye atasema hizi nguo ndani zitaoza, kwa hiyo bora nitembee nazo, kwa hiyo na mimi nipate mtoko. Kwa hiyo sasa huyu atakuwa anatoka sasa, na akiwa anatoka sasa utulivu nyumbani mdogo, utulivu nyumbani mdogo, hiyo siri hiyo. Kwa hiyo hiyo ni haki nyingine, ni haki nyingine hiyo. Lakini pia haki ya tatu, makazi, alkais au alkaisu, makazi. Makazi. Kwa hiyo ni lazima, hiyo ni haki kwa mwanamume, hata kama umemkuta, kwa sababu tunaambiwa mwanamke anaolewa kwa mali zake, kwa uzuri wake, katika zile sifa nne. Hata kama ana mali yake, lakini tambua wewe unayo haki. Haki yako wewe ni kufanya makazi ya mwanamama, hata kama ana makazi. Sasa hayo ni makubaliano, ima yeye mwenyewe akasema, bwana, mimi hapa ninajiweza, kwa hiyo swala la makazi lisikupe shida. Wazee wa Kitonga tunakubaliana hilo eh? Wazee wa Kitonga, hatujakataa mtu kwenda kukaa kwa mke wake, hatujakataa wala hakuna sheria inayokataa, maadamu tu utambue haki yako. Kwa hiyo usije ukasema kwa kuwa sasa huyu ana nyumba, mimi tena sio haki yangu mimi kufanyaje, kulipa kodi. Wewe lipa, labda yeye aseme sasa bwana, hapa haifai, we usilipe, mi kazi yangu nitalipa. We hapa kaa, wewe ni mme wangu. Lakini utambue kumlisha, kumvisha, yote ni juu yako. Sio useme kwa kuwa na hela huyu, mimi sio kazi yangu tena. Hapana, hiyo ni haki yako, lazima utambue haki yako wewe. Kwa hiyo kama ni sehemu ya kupanga, basi hakikisha wewe unatafuta kodi ya nyumba, ulipe kodi. Kwa hiyo kama ni umeme lazima uchangie, kama ni maji lazima uchangie. Mkewe kazi yake tumeeleza haki zake, tushazimaliza. Kwa hiyo swala la kuwa umetoka huko ukamtwanga mtoto wa watu ngumi kwa ajili ya haki zako, hilo halipo kwenye sheria. Kwa hiyo kwa haya machache tuliyoyaeleza kwa siku ya leo, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa yale ambayo tumejikumbusha, basi iwe ni asbabu ya kwenda kusahilishia ndoa zetu na zikarudi kwenye mahaba yaliyokuwa mazuri na mapenzi yaliyokuwa mazuri na huruma. Lakini pia kwa haya machache tuliozungumza, iwe ni darsa kwa akina mama na iwe ni darsa kwa akina baba, kuwa wamepata kujifunza kitu ambacho kitaweza kurejesha amani na furaha kwenye ndoa zao pia. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma arda an khalifat nabika la tahqiq sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, وارض اللهم عن الإمام الأواب سيدنا عمر بن الخطاب، وارض اللهم عن الصحابة كلهم أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أفضل وأعز وأجل وأقم الصلاة.